Ni Dondoka Mtaa. Iko hivyo, yeah.
Alright. Okay, so mwezi wa saba ni kwa sababu kwa ajili yenu nyinyi bwana wanafamilia wa CFM, kwa ajili yenu nyinyi wakazi wa jiji la Dodoma, lakini kwa ajili yetu sisi ambao tunatoka mikoa jirani pia. Najua Singida sio mbali, Manyara sio mbali, sijui Tabora pia sio mbali, tunaweza tukasogea pale tukajoin.
Real talk.
Vitu ambavyo jana umevizungumza vimekuwa kama vimesisimua watu. Dondoka Mtaa ya 2024 ina utofauti mkubwa sana.
Kabisa.
Tupitishe tena utofauti huu, alafu pia utuambie kwa nini tumeamua kuja na utofauti wa aina hii.
Unajua tunasema siku zote mtu anapokaa kimya kwa muda fulani unajua anajipanga. Yaani ukimya siku zote tunakujaga na kishindo.
Yes. Okay.
Kwa hiyo tokea tumefanya Dondoka Mtaa mwaka jana mwezi wa 12, tukaona mapokeo yake. Okay, tukajifunza pia ni vitu gani ambavyo pia mtaani wanahitaji zaidi pindi ambapo tutarudi tena. Na ndio maana Dondoka Mtaa ya mwaka huu basi imekuwa tofauti zaidi.
Yes.
Kama jana uliweza kutusikiliza vizuri, nilisema vitu ambavyo vitakuwepo kwenye Dondoka Mtaa ya mwaka huu, okay, ikiwa moja kabisa ni kauli mbiu yetu ya shiriki kijanja.
Asante.
Hii inakupa wewe fursa, ikiwa ni mwananchi wa kawaida, mfanyabiashara, mwanafunzi, umeelewa, wewe mjasiriamali.
Asante.
So ni time yako wewe kuweza kushiriki kijanja kwa sababu moja imedondoka mtaani kwako, sio, umeelewa?
Asante. Asante.
Lakini pia tulisema kuhusiana na Swaswa Dondoka Cypher, okay?
Asante. Yes.
Hii ni moja kati ya segment ambayo inakusanya watu wengi. Tunajua burudani sehemu yoyote ambayo unakusanyika watu basi haiwezi kukosa. Kwa hiyo Cypher itahusisha, unajua watu wakisikiaga neno Cypher wanajuaga tu ni hip hop peke yake.
Hip hop peke yake, yes.
Sio, umeelewa?
Yes.
Lakini tumeiweka Cypher kwa sababu tu kuipa nguvu na heshima zaidi kile ambacho ndio kifanya. Lakini hii itahusisha wasanii wa singeli, uwe ni msanii wa Bongo Flava, unajua kabisa una talanta kubwa kabisa, karibu Swaswa, okay?
Yes.
Tutakuwa pale kwa ajili yako, na tunavyosema siku zote, free stage, free sound, free people.
Bwana bana. Hapana bana.
Free stage, free sound, free people.
Free sound, free people.
Hebu pata hiyo hiyo. Yaani tunasema, okay, ni free crowd tunasema ya mwisho.
Ah, kwa hiyo 103 kuna free tatu hapa.
Free tatu hapo. Sijui umeelewa, umepewa, alafu ni kwa ajili yako tu wewe mkazi wa Dodoma na mkazi wa Swaswa.
Asante. Asante. Okay.
So hebu tuipambanie, hebu tuishambulie hii fursa ya Swaswa Dondoka Cypher.
Yes.
Hiyo ya kwanza.
Okay.
Lakini pili, tuliongelea kuhusiana na Mama Ngano, okay, Mama Ngano Daily.
Asante. Ndio.
Tunaamini sisi wote ni watu wa kupenda malaji. Ukitoka asubuhi, mabachela wengi sio.
Ndio. Ah, bana wewe.
Unaweza ukawa na jagi la kuchemsha chai ndani.
Ndio, hivyo vimilikiji.
Sijui umenielewa? Baada ya kuchemsha chai ukitoka nje, lazima mtafute chapati, mandazi, vitumbua, nini, vitu kama hivyo.
Ndio. Kawaida hiyo.
Kuna mabi mkubwa ambao ndo shughuli yao, ndo wanahakikisha sisi asubuhi yetu inakuwa njema zaidi.
Yes.
Hawa tunaita Mama Ngano. Kuna wengine mchana menyu fulani hivi, wale maharage gari fulani hivi, yani mida hii hapa ndo mida yake.
Ndio.
Dambu dambu hivi.
Sijui umeelewa?
Eh.
Yani wale pia kuna mabi mkubwa ambao wanasababisha hizo biashara sehemu ambazo zinatuzunguka.
Yes.
Kwa hiyo ni vizuri pia kuwajumuisha kwenye hili swala, okay?
Okay. Yes.
Kwa hiyo kama ninavyosema, crowd ni kubwa, inamaanisha watu ambao wako maeneo hayo kibiashara pia ni nzuri kwao na wanaweza kufaidika na hiyo. Lakini kwa upande wa Mama Ngano basi, yule mama ambaye atakuwa kidogo ana kura nyingi kwamba unajua huyu mkubwa ni mtu.